Karibu sana, karibu sana kwenye channel hii. Channel hii kwa muda mrefu sijaweka video hapo, lakini leo nimeamua kuweka video hizi ambazo zitakuwa ni mwendelezo, video ambazo zinakupa story za mikasa mbalimbali inayotokea kwenye mahusiano ya kimapenzi. Leo naanza na mkasa huu hapa unaosema mwanaume usilogwe kumuuliza mke kama dudu lako lina unene na urefu wa kutosha ukilinganisha na wale ambao wamekutangulia. Usilogwe. Sikiliza message hii. Dokta, mimi ni mwanamke, nipo kwenye ndoa. Huu ni mwaka wa 12 toka nimeingia kwenye ndoa hii na huyu mume wangu. Siku moja tulikuwa tumekaa kitandani tunaongea mada ya wapenzi wetu wa zamani, ikajichomeka mada ya mume wangu, akaniuliza, je, nalionaje dudu lake ni kubwa kuzidi wapenzi wangu waliomtangulia? Dokta, mimi nikawa mkweli, nikamwambia kwamba sio kweli kwamba dudu lake linawazidi waliomtangulia ukubwa. Waliomtangulia kati yao mmoja alikuwa na dudu kubwa sana. Dokta, nilijibu hilo nikiamini kwamba nimeongea ukweli wangu kweli, lakini imeniletea matatizo. Najuta kwa kusema ukweli. Imeniletea shida hadi natamani tuachane na ndoa ife. Sasa hivi huyu mume wangu kila tukikosana anasema namdharau kuwa ana dudu dogo la kiume. Yaani hata kama tunaongelea mada tofauti kabisa, yaani siruhusiwi kupinga lolote lile. Sasa ndo imekuwa fimbo ya kunipigia mimi. Anasema mimi napendelea maumbile makubwa ya kiume, ndo maana namdharau. Dokta, hayo yote sio kweli kabisa, na mimi mbele za Mungu naamini nilimweleza ukweli, lakini sio kwa sababu namdharau. Namwambia simdharau, nampenda kwa sababu anajitahidi sana, ananifikisha kileleni mara kwa mara. Sasa juzi nilipokuwa nimelala, kaingia kwenye simu yangu akaanza kupekua gumzo la grupu letu la wanawake la WhatsApp. Katika grupu hilo siku hiyo tulikuwa tunazungumzia michepuko yetu. Sasa mwanamke mmoja kwenye grupu akasema alichepuka akakutana na msela mmoja mwenye dudu kubwa kama chupa ya Fanta, na akalisifia kwamba japo mwanzoni lilikuwa linamuumiza, lakini alipolizoea lilikuwa tamu sana. Sasa dokta, kwenye hilo grupu mimi nikachangia nikasema, kabla sijaolewa nilikuwa na mpenzi aliyekuwa na dudu kubwa kama hilo. Nilipenda sana japokuwa nilipata shida ya kulinyonya maana lilikuwa nene, lakini ilikuwa tamu sana tukifanya mapenzi. Sasa hiyo dokta ndo imewasha moto wa ajabu. Nataka kuikimbia hii ndoa. Mume wangu anajua kabisa kuwa ni mambo ya zamani kabla sijaanza naye. Nimemwambia mavi ya kale hayanuki. Yeye akasema kama hayanuki ndo unataka ni yale kama chakula. Dokta, najua imemuumiza sana nilipomwambia ukweli huo. Nimeomba msamaha, lakini wapi, nikifanya kosa dogo tu naambiwa namdharau kwa sababu mbolo yake ndogo. Dokta, nifanyeje? Sasa mtazamaji wa channel hii, hii ni platform ya wewe kuweza kutoa comments. Kama ingekuwa ni wewe ungesemaje? Au kama ni rafiki yako amekuletea swali kama hili ungemwambiaje? Kama rafiki yako amekuja na shida kama hii, ndoa yake kama vile nyumba inaungua moto. Ndoa yake kama vile nyumba inaungua moto, watu wasijue waokoe nini, sijui waokoe TV au waokoe makochi. Sasa naomba ulidiscuss, uweze kudiscuss hapo chini, sawa? Uone kwamba hivi kweli kuna hekima ya kuuliza swali kama hilo au hakuna hekima, na kama ukipewa jibu kama hilo ufanyeje? Sawa, hilo ni jambo ambalo unapaswa uliangalia. Kama ungekuwa ni mwanaume uliambiwa hivyo ungesemaje? Kama wewe ni mwanamke ndio umekutana na kitu kama hicho, umeulizwa swali kama hilo ungesemaje? Sawa. Mbaya zaidi ni kwamba ukimwambia uongo alafu akachepuka akauliza wanawake wengine anaochepuka nao akamwambia kwa dudu lako kweli ni dogo. Anyway, hapo nimekuwa tu nachochea mazungumzo, naomba muonyeshe Kwenye comments hapo chini, hebu discuss, niongelee hili hapa tuweze kuangalia dunia inasema nini juu ya hili jambo. Bye bye.